Nilikuwa nimelala, ilipofika saa 8 kasoro nikakuta kama dalili ya moshi. Kufungua mlango, nafika sebuleni nakuta moshi, nikatoka nje, nikapiga kelele, nikapiga kelele, hao majirani wakatoka.
Akakaa kwenye kiti akawasha moto. Kwa hiyo alikutwa amekufa kwenye sofa ameegemea kama vile amekaa. Kwanza mapema ni kama alimuua mke kwa kumchoma, kwa kumkata na hata kumkata titi.
Na sisi kama familia tulikuwa tunaufahamu na tulijaribu kuwashauri sana, kuwashauri sana, lakini sisi kama familia tulizidi sana kuwaomba na kumsihi sana Mungu ili aweze kuonekana katika ugomvi huo.
Sasa siwezi nikasema sana na kwa sababu ni mambo ya kifamilia, ila ni kweli kama familia tuliwahi kupata taarifa hiyo kwamba kuna mgogoro wa kifamilia. Wakati mwingine tuna dada yetu mwingine alishawahi kufunga safari ya kuja huku kuwasuluhisha. Kwa hiyo kama familia tulikuwa tunafahamu hilo.
Kuta kweli pale nyumbani nyumba imewaka moto, imeungua. Basi kuna dalili tunaona za damu zimemwagika mwagika pale, lakini ndipo tulipochukua hatua ya kwenda polisi kwa ajili ya kupata uhakika. Polisi wakawa wametupa maelekezo ya kuja kutambua miili hapa kwenye hospitali ya Mission Sengerema, na tulichukua hatua hiyo ya kuja hospitali Mission na tukawaona, tukawatambua kama ni wenyewe.
Kwamba matatizo ni sehemu ya jamii, na kwa hiyo kunapokuwa na tatizo baina ya mtu mmoja na mwingine, na hasa katika maisha ya ndoa, ni vizuri pia kuwa wazi kwa ajili ya kutaka msaada. Maana usipokuwa muwazi huwezi ukapata msaada, pengine ndo maamuzi magumu kama hayo unayachukua.
Ni kweli tukio hilo limetokea na polisi wanachunguza. Taarifa ni kama hizo walizozipata, walikuwa na migogoro ya kifamilia, lakini inadaiwa huyo mume alimchoma kisu mke, baadaye na yeye akawasha moto hiyo nyumba na yeye mwenyewe akajichoma akafunga kwa ndani. Kwa hiyo mwisho wote waliteketea, walifariki.